Mtazamaji wa Msasa Online TV, wakati ligi kuu ya soka ya NBC Premier League ikielekea katika mapumziko ya siku kadhaa kwa ajili ya kupisha michuano kuwania kufuzu kombe la dunia kwa timu za taifa. Bana, raundi ya tano ya michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League ilitamatika kwa Simba kukipiga dhidi ya Namungo kunako dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 usiku, na Simba wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao likifungwa dakika za jioni na mshambuliaji wa kimataifa wa Rwanda, huyu si mwingine Meddie Kagere. Mara baada ya mechi zote tano kukamilika, sasa Simba imeweka rekodi kadhaa katika mechi zake tano ilizocheza msimu huu. Ikumbukwe tu Simba ilianza msimu huu kwa kukutana na Biashara United, kisha ikasafiri mpaka pale Dodoma ikakipiga dhidi ya Dodoma Jiji, na baadaye ikarejea katika dimba la Benjamin Mkapa na kukipiga dhidi ya Polisi Tanzania, kisha Coastal Union, na jana ikatamatisha kwa kukipiga na Namungo Football Club. Sasa rekodi ambazo Simba imeziweka katika mechi zake tano ilizocheza msimu huu, wapinzani wake wanne wamepata kadi nyekundu, kwa maana katika mchezo kati ya Dodoma Jiji na Simba uliofanyika mkoani Dodoma, Anwar Jabiri alionyesha kadi nyekundu baada ya kumpiga kiwiko beki wa Simba, ambapo hii ilitafsiriwa kuwa ni violent conduct. Hakuna mwamuzi ambaye angeweza kuacha kutoa adhabu kwa tukio hilo. Mechi nyingine Simba dhidi ya Polisi Tanzania, beki wa Polisi Tanzania Jumaa Ramadhani alinyanyua daruga juu usawa wa kichwa cha Bernard Morrison. Hii ilitafsiriwa kwamba ni dangerous play na kulazimika mwamuzi wa mchezo huo kumpatia beki wa Polisi Tanzania Jumaa Ramadhani kadi nyekundu. Katika mchezo mwingine Simba dhidi ya Coastal Union, mchezaji wa Coastal Union Victor Jacob alionyesha kadi nyekundu ya kizembe wakati ambapo alijaribu kumbuguzi beki wa Simba Henock Inonga Baka. Katika mchezo wa jana Simba dhidi ya Namungo Football Club, Abdulaziz Makame kwa sasa akijiita Kitanta alicheza serious foul play na mwamuzi wa mchezo huo Nasoro Mwinchui akamwadhibu kwa kadi nyekundu ambao ni direct card. Abdulaziz Makame Bui katika michezo mitatu ya mwanzo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara alipata kadi tatu consecutively kila mchezo, na mchezo wa nne alikosa kwa sababu ya kutumikia adhabu ya kadi tatu za njano. Mchezo aliorejea uwanjani ni huu aliokutana na Simba, na hapa akapata adhabu ya kadi nyekundu ya moja kwa moja. Rekodi nyingine ambayo Simba wameiweka ni kupata goli kipindi cha pili, ambapo magoli yote Simba waliofunga msimu huu wameyafunga kipindi cha pili. Katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji bao lilifungwa na Meddie Kagere kipindi cha pili, na katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania bao lilifungwa na Rally Bwalya, na katika mchezo dhidi ya Namungo Football Club bao la Simba lilifungwa na Meddie Kagere katika kipindi cha pili. Rekodi nyingine Simba wanaoshikilia ni Meddie Kagere kufunga magoli yote akitokea sub. Ikumbuke katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Meddie Kagere alitokea sub na kuipatia Simba goli la ushindi goli 1-0. Rekodi nyingine ambayo Simba wanaendelea kujivunia ni nyavu zao kutoguswa na wapinzani. Simba inamaliza mechi zake tano bila nyavu zao kuguswa na wapinzani, na Simba ndio inakuwa timu ambayo haijaruhusu nyavu zake kutikiswa na mpinzani. Bana, hii ni Msasa Online TV, mimi ni Joel Magese. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokujia kutoka hapa Msasa Online TV. Chao.